Mahitaji ya mkojo wa sungura yameongezeka kwa kasi, huku lita moja ikiuzwa kwa shilingi za Kenya 1,000 ambazo ni sawasawa na shilingi za Kitanzania 19,885, hali inayovutia wakulima zaidi kuwekeza katika ufugaji wa wanyama hao. Mbali na nyama ya sungura kuuzwa kwa kati ya shilingi 1,000 za Kenya ambayo ni sawasawa na shilingi 19,885 za Kitanzania na shilingi za Kenya 2,000 ambazo ni sawasawa na shilingi za Kitanzania 39,790 kwa kilo, wakulima sasa wanapata faida kutokana na mkojo wa mnyama huyo ambao hutumika kama mbolea ya asili na dawa ya kuua wadudu wanaoshambulia mimea. Kwa sasa nusu lita ya mkojo wa sungura huuzwa kwa kati ya shilingi za Kenya 500 ambao ni sawasawa na shilingi za Kitanzania 9,947, hali inayofanya kuwa bidhaa yenye faida kubwa kwa wafugaji. Hata hivyo, licha ya mahitaji kuongezeka, changamoto ya upatikanaji wa wanyama hao kwa ajili ya kuchinja bado ni kubwa. Chama cha wafugaji wa sungura nchini Raba kinasema kuwa uhaba wa sungura umesababisha machinjio kufanya kazi mara moja kwa wiki. Mwenyekiti wa Raba Peter Waiganjo amesema kuwa machinjio kwa wiki mara moja ambayo ni kila Jumatano na uchinja sungura 200, kiwango ambacho ni kidogo ikilinganishwa na mahitaji ya soko. Mahitaji ya nyama ya sungura yameongezeka kwa miaka mingi hadi kiwango ambacho wafanyabiashara hawawezi kukidhi, amesema Waiganjo. Kutokana na hali hiyo, wakulima wametakiwa kuchangamkia fursa ya ufugaji wa sungura ili kunufaika na mauzo ya nyama na mkojo wake. Wadau wa sekta hiyo wamezitaka serikali za kaunti kuweka mikakati ya kusambaza sungura kwa wakulima bila malipo kama motisha ya kuongeza uzalishaji na kukidhi mahitaji ya soko. Kwa mujibu wa Rabak, uwekezaji zaidi katika sekta ya sungura unaweza kusaidia kuongeza ajira na kuimarisha uchumi wa kilimo biashara nchini Kenya. Nyama ya sungura inatajwa kuwa na faida nyingi mwilini ikiwemo kiwango kidogo cha mafuta ukilinganisha na nyama nyekundu kama ya ng'ombe au mbuzi, na husaidia kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo na shinikizo la damu. Wataalamu wanashauri wagonjwa wa kisukari na shinikizo la damu kula nyama hiyo kwa sababu ya kuwa na mafuta machache na cholesterol ya chini.